Kichawi uvuli, uvuli, uvuli wa kichawi.
Kadma,
Naam mkuu.
kwa nini umechelewa?
Samahani mkuu.
Na mwenzako yuko wapi?
Sijajua alipo kwa sasa.
Sawa. Kwa kuwa umewahi kufika, kuna kafara inabidi itendeke fasta iwezekanavyo, ili tuwe watu wenye nguvu sana katika kijiji hiki. Umenielewa?
Sawa mkuu.
Inabidi ufanye juu chini tupate hii kafara ili tupate nguvu sana katika mwili wetu.
Ndiyo mkuu. Lakini mkuu, je, kijana huyo mimi nitamtambua vipi?
Ndio. Kadma,
Naam mkuu.
wewe hapo ulipo una nguvu za kutosha sana, na mtu huyo endapo ukimuona utaweza kumtambua kwa kuwa wewe una nguvu nyingi sana za kutosha. Umenielewa?
Sawa mkuu.
Sasa basi, naona muda wa kuwa na nguvu umefika. Nitakuwa ni mtu mwenye nguvu nyingi sana hapa kijijini. Nataka unijue kuwa mimi ni nani.
Uvuli wa kichawi, uvuli. Chawi, uvuli.
Vipi Soni?
Poa.
Naona sasa hivi umebadilika sana hata kwenye vikao hauhudhurii.
Hivi mwanaume unanionaje mimi? Unichezee, unitumie leo hii na kuomba hela kunitumia unitumie. Hivi unanichukuliaje kwanza mimi? Unanichukuliaje nikuulize? Sasa kuanzia sasa wewe na maisha yako, mimi na maisha yangu. Sitaki kamwe. Fanya yako, nifanye yangu. Sitaki kabisa, iwe mwanzo na mwisho. Ninavyokuambia sasa. Sikuhitaji, sikupendi.
Nilipata dharura kidogo.
Okay, sawa. Mkuu amesema hivi, huu ndo muda sahihi wa kutafuta kijana ambaye anaweza kutupatia nguvu.
Lakini kwa kuwa mkuu amesema tutafute huyo kijana, kuanzia sasa kazi iendelee.
Okay.
Sawa Kadma.
Uvuli, uvuli wa kichawi.
Kuanzia sasa kila mtu afanye ya kwake. Upo.
Usiku ukishuka taratibu, moyo wangu wa kuita kimya kimya. Kuna sauti ndani ya giza inaniita nifuate njia. Natembea kwenye kivuli chako kama ndoto isiyo na mwisho. Macho yako taa gizani yananivuta bila kujizuia.
Kaka samahani, mbona unaonekana ni mtu mwenye hali ya unyonge?
Kuna msemo unasema kwamba kila abiria achunge mzigo wake, na mimi ni mzigo wangu, haukuhusu. Usiku unaelekea hivi, unaweza ukaenda,
Unaonekana ni mtu mwenye hali ya unyonge sana, na ninapojaribu kukuuliza unanijibu hivyo, una maana gani?
na maana kwamba matatizo yangu yakuhusu, unaweza ukapata shida zako. Naomba uniache.
Lakini mbona kama huyu mtu ndo mkuu aliyeniambia? Maana hisia zangu zote zinanituma kwake. Lakini ngoja, nitafanya kitu. Hey, shoga yangu, bora hata nimekuona. Nilikuwa nakuja huko huko kwako. Bora hata nimekuona hapa.
Nipo shoga yangu.
Nakwambia sasa hapa nina habari moto moto.
Habari gani tena hizo?
Leo muda sio mrefu hapa kuna sehemu nilikuwa naenda.
Ehe, nipo story.
Tukakutana, kuna kijana nikakutana naye pale kati. Kama na majonzi hivi. Nikataka kumuuliza, nikamuuliza, lakini sasa wakati naondoka kuna kitu nikahisi.
Ikawaje?
Nikahisi kama yule kijana alituambia mkuu ndo yule.
Inawezekana.
Na nahisi hivyo hivyo, maana tu nilivyomuona, nilivyoongea naye tu pale, hisia zangu zote zikawa zinanituma kwa yule.
Inawezekana akawa yeye.
Ila kule shughuli basi hapa tutoke tuende kwa mkuu tukamwambie ndio kilichobaki. Au unasemaje?
Twende kabisa mapema.
Basi twende.
Aya, twende.
Kadma,
Ndiyo mkuu.
Sonia.
Ndiyo mkuu.
Safi sana. Mna lipi la kuniambia?
Mkuu, yule kijana uliotuelekeza kwamba tumtafute, nimefanikiwa kumuona.
Safi sana. Na ulivyomuona ulimwambia nini?
Nilikutana naye njiani, ila alikuwa katika hali ya majonzi. Katika kumuuliza ndo nikajikuta na hisia zangu zote zipo kwake, nahisi kwamba yule ndio kijana uliotuagiza tumtafute.
Sawa. Sasa basi, inabidi tufanye juu chini kumpata yule kijana ili nguvu zetu zizidi kuongezeka. Sawa?
Ndiyo mkuu.
Sonia,
Ndiyo mkuu.
mbona juzi sikukuona?
Nilipata dharura kidogo, lakini kuanzia sasa nitakuwa nahudhuria vikao vyote.
Uwe ni uzembe,
Samahani mkuu,
na siku nyingine ikitokea tena nitakupa adhabu. Umenielewa?
sitarudia tena mkuu.
Sawa.
Mnaweza mkaenda.
Sawa mkuu.
Safi sana. Sasa basi, inabidi tufanye juu chini kumpata yule kijana. Tukishampata tupate nguvu zaidi.
Giza la tanda, mwezi walia.
Kwa ndio hivyo mwanangu. Pia pale akasema kwamba kuanzia sasa hivi hataki hata nifuatilie wala nini.
Sasa wewe ndugu yangu, mara nyingi sana waga nakukataza hiki kitu, lakini waga unielewi hata kidogo. Wewe unataka kuniambia zile hekaheka zote, pilika pilika zote unazozifanya na unampelekea hela, leo amekufanyia hivyo?
Yaani wewe amini. Wanasema kwamba wanaume ni mbwa, ila wanawake wote ni mashetani, serious niamini. Kwa sababu huwezi amini kwa nafanya kila kitu kwa ajili yake. Wewe mwenyewe shahidi unaona. Napata pesa sometime, nashindwa kufanya vitu vya muhimu hata hapa ndani. Nampatia yeye. Lakini anakuja kufikia hatua kama ile pale ile. Anasema kwamba mimi simtafuti aje kuniona mwanaume kama mimi, kwamba simpatii pesa. Kisa kushindwa kumpatia pesa kwa siku moja. Hii kitu imeniuma sana.
Na pengine naweza nikashukuru kwa upande wa pili, maana nahisi sasa umeelewa nini maana ya mapenzi.
Na kwa wakati huu sidhani kama mtajihusisha tena na masuala ya mahusiano. Yaani masuala ya mahusiano kwa sasa sihitaji, yaani siyataki kiufupi. Wewe mwenyewe unaona nilikuwa nafanya. Nikipata pesa nampatia, sometimes fanya vitu vya muhimu ndani, pesa nampatia yeye. Alafu leo pesa anakuja kuniacha kama hivi. Niamini kweli. Siwezi.
Mimi ndugu yangu naweza nikasema kwamba hili hapa ni swala la kujifunza kiukweli, maana ilikuwa inafikia muda pengine unakosa hela ya chakula, unaniomba mimi nikusaidie, na hali yaani sio nzuri sana kusema kwamba uniombe hela mimi alafu wewe ukaombe kule. Kwa hiyo mimi nachoona sasa hivi ni kufanya kazi na tufanye kazi kiukweli kweli. Mimi naamini mapenzi yapo. Ukiwa na hela zako unaenda poa mwanangu.
Kwa vitu vyako mimi ndio usiniambie.
Haya, wewe endelea kuwa mbishi sasa. Ngoja mimi nikaangalie kazi hapo kwa Juma, maana kulikuwa na kitu nilikuwa nimemuomba hapo kazi, kaniambia baadaye nitarudi. Kwa hiyo nahisi sasa hivi atakuwa tayari.
Sawa, wewe utaniambia hapa nyumbani maana sina hata moja kutoka kwenda kokote. Tashinda nyumbani tu leo.
Basi pamoja mwanangu, ngoja nikacheke na mimi sasa.
Sawa.
Sio kwamba unakaa kaa kinyonge mwanangu. Changamka wewe kijana vipi?
Sawa.
Usiku ukishuka taratibu, moyo wangu wa kuita kimya.
Mapenzi atawaua.
Usiku ukishuka taratibu, moyo wangu wa kuita kimya kimya.